Akauliza, alikuwa anasema hata huyo pia Haris huyo alikuwa anachunga hiyo jela, alikuwa rafiki yake. Akaenda akaulizia kuhusu Imam Ahmad, akasema mwenye alimtibu alisahau kukata kipande ya nyama ilikuwa imeoza ndani, ndio maana inamkula, na asipotibiwa atafariki, itamkula mwili yake. So Ibn Khattab alikwenda akamwambia Imam Ahmad. Imam Ahmad akaita daktari. Wakati daktari anamtoa hiyo, Imam Ahmad anasema Allahumma ighfir li Mu'tasim, Allahumma ighfir li Mu'tasim, Mwenyezi Mungu msamehe Mu'tasim billah, Mwenyezi Mungu msamehe. Khattab akashangaa, wewe huyu ndiye amekufanyia hii hali, mbona unamwombea Allah msamehe, si ulani? Akasema mimi sitaki kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nikiwa na ugomvi na mtu katika familia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa katika Ahlul Bait Mu'tasim, alikuwa kwa familia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa ndio maulama ambao walikuwa na hii ndio hali walikaa nayo hao maulama. So wao walikuwa wanachukua kwa masahaba na masahaba walichukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunzwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Jibril wakati mwingine, na mwingine ilikuwa ni direct kama kisa Isra wal Mi'raj, yani alikuwa akaongeleshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani so ikhwata al-iman, tuchukue hizi nyayo za viongozi za maulama, watu wema. Kila mtu nimewambia aliamrishwa kufuata njia za watu wema. Wale wema walikuwa mbele yetu, sisi tunawafuata, na sisi tukikuwa wema, wale watakuja mbele baada yetu pia sisi watatufuata sisi. Na usichukue njia ya watu wabaya. Angalia Nabii Musa alayhi salam alipoomba dua, waqala Musa rabba innaka ataita fir'auna wa mala'a zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yaraw al'adhab al'alim. Au umepea Firaun mali hiyo yote imemletea kibri, Allah muangamize. Nabii Musa alimwombea, aliomba dua Allah muangamize Firaun. Allah alimwambia kad ujibat da'watukuma, wewe na Harun radhiallahu alayhi wasalam mmekubaliwa dua yenu kwa sharti mbili: fastaqima, kweni na msimamo kwa ile kitu mmeamrishwa, wala tattabi'ani sabila alladhina la ya'lamun, na msifuate njia ya wale ambao hawajui. So kushikamana na watu wema ni falaha. Warabu anasema fatashabbahu fatashabbahu in lam takunu mithlahum, mjifananisheni hata kama mwezi kuwa kama wao. Fa inna tashabbuha bilkirami falah, kujifananisha na watu wema ni kupata kufaulu duniani na kufaulu akhira. Na ndio maana Ibn Mas'ud aliposifu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man kana mustannan falyastan biman qad mat. Ukitaka kuchukua mtu kama role model wako, kama kiigizo chema kwako, chukua wale watu wamekufa. Fa innal hayya la tu'man alayhim fitna, kwa sababu watu wako hai, fitna inaweza kuwapata wakati wowote ule. Kisha akasema ulaika ashabu Muhammad, hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kanu abarra hadhihi al-umma, walikuwa ndio watu wema sana duniani. Kanu abarra hadhihi al-umma, ndio watu wema. Wa a'maqaha ilman, elimu yao ilikuwa ya juu zaidi. Wa aqalluha takallufan, na wakifanya kitu wajilazimishi, wanafanya kadri ya uwezo wao. Yani ikhtarahum Allah li suhbati nabii, yani Mwenyezi Mungu alichagua watu wakuwe masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. So hawa ndio watu ambao wamesifiwa, yani kama hawa yani, na pia yani nadhani Ibn Mas'ud anasema ambaye anataka kukutana na Mwenyezi Mungu akona furaha ahifadhi swala tano, haithu yunada bihin. Kisha akasema walaqad ra'aytu rajul, anasema niliona mtu yuta, analetwa, yuhadda baina ar-rajulain hatta yuqamu fi saf, mtu analetwa katika masahaba ni mgonjwa, anasimamishwa kwa safu ili aswali na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walikuwa na shauku na tamana ile, walikuwa yani wanatamani.
Yani kuswali, kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusoma chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar bin Khattab alikuwa na mtu rafiki yake, walikuwa wanabadilishana. Leo Umar akikuja, yule mtu anaenda shughuli zake. Umar atamueleza radhiallahu anhu ile kitu walisoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar anaenda kesho, huyu mtu anakuja tena, walikuwa wanafunzana hivyo ili wakae kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa na heshima na hamu ya kujua dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tusipochukua mfano kwa hawa, sote tutapotea, na tukipotea hakuna udhur mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye sisi ni umma tumeamrishwa itibaa, tumeamrishwa kufuata, hatujaamrishwa kuongeza vitu. Bid'a yoyote ile itaingia katika ibada, afsada, inaharibu. Na sharti ya kukubaliwa ibada yako ni mbili, ni ikhlas, wewe ufanye kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada, usimshirikishe Allah, yani usifanye riya. Kitu ya pili ni mutabaa, ni kumfuata vile Mtume alisema sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana kisa maarufu, kuna mtu alimkuja Imam Malik rahimahullah. Imam Malik ni Imam Darul Hijra, akamwambia ya Imam, uridu an uhrim fa min aina uhrim, nataka kuvaa ihram, nia ya haj na umra, niende wapi? Akaambia nenda Dhul Hulaifa, miqati Nabii sallallahu alayhi wasallam. Nenda Dhul Hulaifa, hapo ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya nini? Alifanya nia ya haj na umra. Akienda umra, Mtume alienda Dhul Hulaifa. Haji yake ya mwisho alitoka Makka, alitoka Madina akafika Dhul Hulaifa wakati ya dhuhur, alafu akaproceed akaenda Madina na Makka kufanya haji. Ule mtu akasema, lakini mimi nataka kufanya nia kwa msikiti ya Mtume. Ni kitu mzuri, anataka kufanya kitu mzuri, lakini je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo? Na yeye alikuwa hai. Akamwambia la tafal, nenda Dhul Hulaifa. Na akamwambia ukikhalifu amri ya Mtume utapata fitna. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna, wala nakhalifu amri ya Mtume itawapata fitna kwa dunia, itawapata vurugu, kutoelewana, kila mtu ako kivyake, nasikia kiyama adhabu kali na mgoja. Ndio maana Mtume alipewa haudh. Yani Imam Abi Zaid al-Qayrawani anasema wa inna hawdha Muhammadin masafatuhu ma baina San'a wa Busra hakadha dhukira. Hii haudh alipewa, hiyo kisima inaitwa inna a'tainaka al-kauthar. Hiyo kauthar urefu wake ni kutoka Busra, Busra ni Sham, kwenda Sanaa Yaman, mbali masafa. Ambaye atakayekunywa kwa hiyo maji hatapata kiu tena. Ahla min al-asal, ni tamu kuliko asali na ni nyeupe kuliko maji, ni maziwa. Na wale watakunywa kwa hiyo maji ni wale walifuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kupenda mtu, kumpenda Mtume hasatan, ukidai unampenda Allah, unafuata maamrisho ya Allah, sio tu kusema mimi nampenda Allah khalas, haitoshi. Huwezi kusema mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, la, haitoshi, bal lazima ufuatilize na vitendo. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kama mnampenda Allah mfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile njia alikuja nayo, sio ulete mambo mengine. Kuna watu wawili, aina mbili. Kuna mtu anafanya kitu jahlan, ujinga, huyo alal aqal kwa kuchache tutasema hukumu ni kwa Allah. Lakini kuna mtu anafanya inadan, inadan yani anafanya ujeuri kabisa. Najua mfano ya kwanza hii mwezi, ndio maana mmesikia watu wengi Wanaongea kuhusu uharamu wa maulidi, kwa nini maulidi isifanyike? Mimi nilisikia mtu akisema kama sisi wenyewe tunasherehekea birthday zetu, kwa nini tusisherehekee Mtume? Hiyo ndio dalili ametolea umma. Wewe kusherehekea birthday yako ni halali? Inafaa kwanza? Haifai. Kwa nini unasherehekea? Hizi ni ada sio zetu. Yani huwezi kufananisha na ada za watu wengine unaziingiza katika Uislamu. Ule mtu katika daula ya Fatimia Al-Ubaidia Rafidha, ile ni Rafidhi, daula ya Kirafidha. Wale ambaye alianzisha hii maulidi alileta maulidi sherehe tano. Maulidi ya Mtume hii wanasema Maulid Nabawi, ya Ali, ya Hussein, ya Fatima na yake. Ati vile tunasema tunasherehekea sikukuu yake, alileta vitu tano, zote la asla lahu fi din. Ili daula ilikaa muda mrefu sana, ilianza Tunis, ilianza ikaenda ikaishia Masr. Hao ndio watu waliiba Hajarul Aswad, marafiki zao wanaitwa Karamita, waliichukua Hajarul Aswad miaka 22, 22 years, Waislamu hawana Hajarul Aswad kwa Kaaba. Aliyerudisha nadhani ni Khalifa Harun ar-Rashid. Harun ar-Rashid alikuwa ni kiongozi mwema rahimahullah, ambaye ilisemekana alikuwa mwaka mmoja anafanya haji, mwaka mwingine anaenda vita jihad, kukomboa miji ya Kiislamu na miji mingine. Yani hivyo ndiyo alikuwa ana alternate miaka yake, na yeye ndiyo baba ya Amin na huyu Maamun ambaye aliletea Uislamu fitna, na huyu Mu'tasim billah. Baba ni mtu mwema na watoto wakachukua njia nyingine. Yani Mwenyezi Mungu ndiye anaongoza, Allah ndiye anaongoza, lakini wewe fanya mema yako, jitahidi, alafu uachie mambo mengine Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka watoto wako wakufuate pia, chukua njia nzuri, wakichukua ni sawa, usipochukua hautalaumiwa. Hiyo ni siku ya Kiyama, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Kila mtu akona mambo yake. Ndio maana Rasul alisema yuhsharu an-nasa hufatan urran, utafufuliwa ukiwa bila nguo, uchi, hujatairiwa, una viatu, watu wanatembea. Aisha radhiallahu anha alikuwa anashangaa, anasema ayanzuru rajul ila almar'a, mwanaume ataangalia mwanamke? Rasul akamwambia, ya Aisha, al-amru ashaddu min an yanzura ba'dhuhum ba'dha, mambo itakuwa ngumu wao kuangaliana, itakuwa hata mtu ajali ni nani akukabili, kila mtu anakimbia Makka. Na akamsomea hii aya, likulli mri'in yawma idhin sha'nun yughni. Kwa hivyo huna darul amal, hapa ndio mahali tunafanyia kazi, na akhira ni darul jaza. Akhira ni dar, ni nyumba ya kulipwa. So man ahsana huna, yule atatengeza mambo hapa atapata neema huko, na ambaye atakaye haribu pia huko atajuta. Na ndio maana wakati tunasoma tarehe ya Kiislamu, kuanzia historia ya Rasul, sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na tarehe za Kiislamu, tunasoma ili tuchukue ibra, tuchukue mafunzo kwa tarehe. Ndio maana kuna muarikh mmoja yuko hai, kijana hata hapa Kuwait, anaitwa Sultan al-Asga, Asga yani Kuwait. Alikuwa anaulizwa swali katika barnamiji moja ya TV, التاريخ، لماذا نقرأ التاريخ؟ أليس التاريخ يؤجج ويثير الفتن التي ماتت؟ Si tarehe inainua na inafufua zile fitna zilikuwa zimekufa? Nasema bal la, tarikh sahih, tarehe sahihi ile tunasoma tunachukua ibra kwao. Yani ibra kivipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam tunachukua mafunzo kwake kwa kila kitu, especially vile alifanya da'wa.
Yani dawa vile alilingania na vile alisubiri. Na pia tunajifunza kwamba dini si rahisi, hii dawa si rahisi. Uliza mtu yoyote ambaye amefanya dawa kama amekuwa na mambo rahisi. Watu wako, marafiki zako, watu wa karibu, wale you don't expect ndio wanakupiga vita. Mtume mtu wa kwanza kumpiga vita ni nani? Ammi yake Abi Lahab. Allah akapaka alimlaani kwa Qur'an, tabbat yada Abi Lahab wa tab. Na unajua Abi Lahab alikuwa ni mtu ambaye ako na sura mzuri, yani alikuwa anaheshimika, ni mtu alikuwa anaheshimika, lakini wivu na ujeuri ndio ilimfanya asiamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pia tunasoma maisha yake na wake zake, vipi aliishi na wake zake, yani vipi aliishi na wafanyikazi wake. Sote hapa labda tuko na wafanyikazi, ima nyumbani, ima makazini kwetu. Mtume aliishi aje na wafanyikazi wake? Anas bin Malik radhiallahu anhu anasema, nilikaa na Mtume miaka 10 Madina, hajawahi niuliza kwa nini umefanya hivi ama ungefanya hivi, ama hata kupiga mke wake. Yani ndio kupiga mwanamke mke wako iko katika Uislamu, lakini sio kupiga ati mangumi, mateke, nampiga kama boxing. La, Mwenyezi Mungu ameweka vile una solve mambo ya nyumbani. Kwanza unamuongelesha, ukiona amekataa kataa, unamkaa mbali na yeye kwa kitanda, unalala sitting room, unalala chini, usilale na yeye. Hiyo atakiwa na akili atarudi. Akikataa unamchapa dharb ghair mubarrih. Dharb ghair mubarrih ni ile ambayo haiumizi. Maulama anasema na mswaki. Kuna jamaa alisikia hivyo akaenda akachukua fimbo, mswaki mrefu, amchapa ati asema hii ni mswaki. Hiyo si mswaki, hiyo ni fimbo yani. Huyo ni mtu mzima yani. The only way imeletwa ni kumfunza mwanamke. Mtume alisema yani mwenye mwanamke, istausu bin nisa'i khaira, kaeni na wanawake wema, wameumbwa na ubavu na ubavu umevunjika. Ukijaribu kuiweka straight itavunjika, na ukijaribu hakuna vyovyote vile utaweza. So unakaa na yeye yani kwa hikma, yani na wema na uzuri. Si ati wake za Rasul sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanamsumbua kidogo, especially kuna kitu wanawake wakubali kabisa, taaddud, kuongeza, yani mke wa pili, wa tatu, wa nne. So kila mtu anataka yeye akuwe na attention. Hata yani Rasul sallallahu alaihi wasallam kwa uadilifu alifanya nini? Alijengea kila mtu nyumba yake. Hata ile nyumba ilikuwa karibu na mlango ya msikiti ni ya Aisha radhiallahu anha, yani akawajengea round, alafu alikuwa anawaendea anawatembelea, hakuna kuweka pamoja, kwa sababu ni kuwekea fitna, unaelekea vurugu. Hii mambo yote tusiposoma maisha ya Mtume, vipi utaweza kumfuata Mtume? Na ndiyo mtu bora duniani na mtu mwema kutushinda sote. Maisha yake peke yake kusoma inatutosheleza kwa vimambo mengine, yani na ni kila majali. Na ndio maana kuna sahaba anaitwa Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, maulahu Nafi', mfanyikazi wake Nafi' alikuwa anasema ungemuona Abdullah ibn Abbas akimfuata Mtume unadhani ni wazimu, ni mwenda wazimu. Anafuata kila step Mtume alifanya, kila kitu Mtume alifanya, vile Mtume aliongea, vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivaa, vile alitembea, vile aliswali. Yaani ungedhani amekuwa kama chizi, yani mahali Mtume amekanyanga, yeye anataka kukanyanga hapo hapo. Huwezi kumlaumu mtu kama huyu, anataka kumfuata Rasul sallallahu alayhi, hata kwa vitu zingine ambazo ni mubahat. Mubah kwa maisha ya Mtume kuna kitu ni wajibu kumfuata, yani unaona zile ahkamu za kisheria, wajib, mandub. Mandub ni sunna, ile watu wanasema hii ni sunna, ati si lazima, yani makruh na haram na mubah. Kwa maisha ya Mtume imeungana hizi vitu tano. Kuna mambo ni wajibu sote tufanye. Ya kwanza ni nini? Ni usuluddin. Usuluddin ni tauhid. Bila tauhid hakuna dini. Hiyo ndio ras ya dini yetu, Ndio maana mitume wote walikuja kulingania kwa hili jambo muhimu. Hata mtume wa kwanza kutumwa, mtume rasul, sio nabii. Awwalu rasul ni nani? Naam, Nuh alayhi, jazakallahu khairan. Nuh alayhi salam alitumwa kwa nini? Alitumwa wakati watu wamefanya shirk, yani wameingiza kila aina ya shirk. Kwa hiyo na ni jambo ambayo ilikuwa ijulikani zama za Adam, zama za unajua Adam alayhi salam alikuwa na mtoto aliuawa na ndugu yake. Huyu mtoto ndiye alikuwa kama angemrithi Adam alayhi salam. Alipouawa Habil, aliuawa na Qabil. Aliruzukiwa mtoto mwingine anaitwa Shitha. Baada ya Shitha akakuja Idris, wanasema ni Idris alayhi salam. Baadaye akakuja Nuh. Hii time yote watu walikuwa wafanya shirk. Mpaka kulitokea zama watu watano wametajwa sura Nuh, wala tadharunna waddan wala suwa'an wa yaghutha wa yauqa wa nasra. Hawa ni watu watano wema. Walipokufa, na ndio dawa ya sheitani kupoteza watu. Akakuja akawaambia, hawa watu mlikuwa mnawapenda, watu wema, kwa nini msichonge sanamu za picha zao mziweke ile mahali walikuwa wanapenda kukaa? Wakafanya hivyo. Obviously hiyo watu hawangeabudu hao watu, walikuwa wanajua ni binadamu kama sisi. Hiyo generation ilipokufa, ikakuja generation mpya, wakasema, wakakuja shetani aliwarudia, mababu zenu walikuwa wanaabudu hawa watu, kwa nini nyinyi msiabudu? Wakaanza kuabudu sanamu, wakaingia kwa masanamu. Hiyo ndio shirk ya kwanza ilitokea duniani. Siku ya Kiyama watu watalaumu sheitani. Shaitan, shaitan, shaitan atasema nini? Fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, laumu nafsi zenu. Mimi nilikuwa najua kitu ni kufuru mnafanya, niliwapoteza. Na Ibilisi akifukuzwa kwa rahma ya Allah alisema la ughwiyannahum ajma'in, naye Allah akawaambia nini? Illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako ambao wako na ikhlas, wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wanafanya mema kwa ajili ya kumridhisha Allah. So wao wakafanya shirk. Nuh akatumwa alayhi salam, laqad arsalna nuhan ila qaumi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama, sio miaka ngapi hiyo? Alf sanatin illa 50 ama, 950 years, sio? Imagine unakaa hiyo miaka yote. Sisi tunakaa 87 tunasikia mtu wallahi nimechoka na hii maisha. Wao walikuwa wanakaa 950 years. Yani mpaka alipochoka na watu walikuwa wanamchekelea. Imagine, ndio nimwambia dawa si rahisi pia. Chukua mfano kwa mitume, wake zao walikuwa wanawachekelea Nuh na Lut, bali mtoto wa Nuh alikuwa pia anamchekelea, anamtukana baba yake. Wakaangamizwa wote. Na Nuh akaambia wasio watu wako, hawa amali yao sio mzuri, wale wamekufuata ndio watu wako. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una, yani ايش الايه؟ Kumbusheni aya, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Wewe kana hao watu hao masahaba dhaifu ambao wamekuamini. Ndio maana walikuwa wanasema vipi, yani tutakuwa wanaambia mitume, watu wa mitume, sikumbuke ni mtume gani, tutakuamini aje? Wattabaka al-ardhalin, wale watu wamekufuata ni watu duni. Nuh aliambiwa hivyo, yani ma naraka illa bashara mithlana. Nuh aliambiwa hivyo na watu wake, wewe ni binadamu kama sisi, hakuna kitu kubwa uko nayo, hauna fadhila juu yetu. Wama naraka tabaka illa alladhina hum aradhiluna badiya ar-ra'i, na wale wamekufuata ni watu maskini duni ambao rai yao haikubaliwi. Hiyo aya ilijibiwa hata Sheikh Abdurrahman Saadi rahimahullah alipokuwa akijibu hii aya, yeye amesherehesha aya za da'wa, Alikuwa anasema, akaanza ma naraka illa bashara mithluna, kwani haki ikikuja na binadamu sio haki? Wangeletewa malaika wangeweza kusubiri? Malaika hana feeling sana nini, umekataa amri ya Allah, unaangamizwa hapo hapo. Lakini huyu binadamu anawaelewa kama wao. Kisha kama wao ni maskini, umaskini sio udhaifu, sio aibu. Hakuna siku umaskini ni aibu. Na waliposema bali nadhunnuka min alkadhibin, Sheikh akasema adhan akdhabu alhadith. Kusema nadhania, ukienda kotini useme nadhani alifanya hiyo, utafukuzwa hata kama wewe ni witness, utaambiwa sio nadhani, yani nadhani. So huyu ni Nuh alayhi salam pia alipitia shida. Ibrahim alayhi salam, ndio maana Ibrahim alipewa na Allah fadhila haijaipewa mtu mwingine isipokuwa yeye na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walifanya, Mtume anasema inna Allah ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalila. Khalila, al-khulla kwa Kiarabu ni ile tunaweza kusema at least tukidescribe ni ile unconditional friendship. Uko karibu wakati wowote ukimtaka Allah kuna wewe. Ilipewa Ibrahim alayhi salam na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu naye alipitia mambo mengi kwa baba yake, familia yake. Baba yake ndiye alikuwa anauza masanamu, na bil munasaba Nabii Ibrahim atakutana na baba yake siku ya Kiyama. Hii hadithi kwa Bukhari. Atamwambia baba yake, alam aqul laka alla ta'sini, si nilikwambia usiniasi? Na babake atasema al'an la asik, saa hii sikuasi, niamrishe kitu yoyote ile unataka. Lakini hiyo siku ni siku gani? Siku haifai amali, yauma la yanfa yani mal wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wewe ulikuja na moyo safi ambayo haina shirk, haina maasi, haina nini. Hiyo ndio siku mtu atapata atafaulu. Kisa ni mrefu. Nabii Ibrahim atamwomba ya Allah, ya Allah, atamgeuza mnyama fulani baba yake, amesahau jina yake, kisha atamtupa jahannam. Nabii Ibrahim atalilia Mungu, Allah atasema ya Allah, uliniahidi, alam ta'hidna la tukhzini yawma yub'athun, uliniahidi hutanifedhehesha siku ya Kiyama. Nabii Ibrahim alayhi salam ataambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, inni haramtu aljanna ala alkafirin, mimi nimeharamisha janna kwa mtu yote aliyenikufuru, na hii janna haitaingia ila mtu ambaye ni msafi, ambaye hana shirk, hana maasi. Ndio maana Allah akisema tibtum fadkhuluha khalidin, mmekuwa wasafi. Ndio maana kuna waumini, bishara nzuri kwa waumini ni kwamba hatutakaa motoni, waiyadhu billah min jahannam. Mtu yoyote hata alikuwa na chembe ya la ilaha illa Allah, bora kufanya shirk, Allah atamweka motoni muda kidogo, kisha atamtoa. Na bali Allah kabla abakishe waumini motoni atahakikisha ametoa. Kuna shafaa ya mtume, kuna shafaa ya waumini kwa waumini, mpaka ahakikishe waumini wameingia janna. Lakini janna, ala inna sil'ata Allahi ghaliya. Imam Ibn al-Qayyim anasema lazima uitolee mahari. Si ukienda kuoa unatoa mahari, unachanga. Kuna watu wana save 2 years. Mimi nasema hii ni ya mahari na harusi. Ya janna lazima uichangie miaka yako yote iko duniani. Yaani mahari ya janna ni kufanya mambo mema. Wallahi fil janna fiha ma la aynun ra'at, kitu hujawahi kuona na macho yako, kitu hujawahi kusikia na masikio yako, hata kitu bali hujawahi kuingia kwa kalbi yako. Hii majina unasikia ni majina tu, lakini hakika ni nyingine. Unasikia kuna pombe janna, sio? Kuna asali janna, kuna maji janna, kuna matunda, kuna lahmu tayr, sijui kuna nini. Hizi ni majina tu ambazo Allah anatupigia mfano ndio tuelewe na ile kitu tuko nayo, lakini hakika ni nyingine, ni tofauti sana. So ndio upate hii fadhila, kwa sababu sote tunataka nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Tunafanya mambo yote ndiye Allah aridhia na sisi atuingize janna. Na baada ya Allah kutuingiza janna, Bado atatupatia fadhila nyingine juu. Unajua fadhila nyingine janna baada ya kuingia janna? Naam. Nani anajua fadhila ya kuingia? Naam. Allah ahsan, jazakallahu khair. Allah anajifungua. Wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha. Mtu ambaye anakataa kuona Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama amepinga Qur'an. Alladhina ahsanu alhusna wa ziyada. Hii ziada maulama wanasema ni kumuona nani? Mwenyezi Mungu atawaambia kuna neema nyingine, watashangaa. Alam tabyadhu wujuhana, umefanya uso zetu zimeng'ara.